Katika madhabahu hii nilipoona kwamba tuna mtumishi wa Bwana Boaz Danken toka kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste pale Mwanza, nikaona kwamba hapana, huyu mtu Mungu ameweka kitu katika moyo wake, na kitu hicho huwa tunakiona wakati anapoperform, anapohudumia watu. Na tufanyeje basi? Atushirikishe mambo machache. Na niwe mkweli, nilimwambia unakuja kwenye ile madhabahu. Yaani leo sio wakati wa kusemea zaka kabisa. We zaka niachiage mimi mchungaji. Zaka nasemea tu mimi mwenyewe mchungaji. Uzuri haina shida na kondoo hapa, wanaga shida kwa zaka, hawana shida kabisa. Ingekuwa ni wagumu ningesema njoo nisemee, hawana shida. Kwenye utoaji hawana shida. Wewe njoo juu useme kile kilichoko kwenye moyo wako, hiki Mungu ambacho amekiweka kwenye moyo wako. Jamani, Bwana asifiwe sana katika jina la Yesu. Kwa hiyo amekuja hapa ili kwamba aweze kuongea nasi ujumbe wa neno la Bwana na vingine ambavyo Mungu amemjalia. Boaz Danken, si mara ya kwanza mimi kukutana naye katika mambo ya kitumishi haya. Lakini pia tushawahi kukutana naye pale kwa Askofu Magnus Mwiche, makamu wa askofu mkuu. Mimi nilikuwa naendesha semina, alafu yeye alikuwa anaimba. Lakini siku ile ya mwisho ndo kulikuwa kuna concert hiyo, tukio la uimbaji kubwa. Sipati picha. Na hata hivi jioni yale niliyoyaona na kuyasikia kule jioni yanakuja kumwagika hapa katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yuko kama mnyonge ukimwona. Yuko kama mnyonge ukimwona. Lakini ukweli anaposimama kwenye kazi ni kazi hasa mwanaume. Ni kazi hasa mwanaume. Boaz Danken, tunashukuru kwa kupokea wito ambao ukweli kabisa ni kikosi hiki cha makamanda wa bendi walisema kwa kuwa leo ni siku ya kumpa Mungu sifa na utukufu, tuwe na mtu ambaye atatuback up. Basi wakatulia wenyewe. Katika kutulia na kutafakari, ndo Roho Mtakatifu, maana sisi wa Pentekoste Roho Mtakatifu mshirika anajazwa baada ya kubatizwa tu. Kwa hao wana miaka 30, 10, 15 kwenye wokovu, wana roho wa kutosha. Akawaongoza Boaz Danken. Wakaniambia, nikasema huyo mmepatia. Na mimi huyo namkaribisha kwa moyo mmoja. Na ili limuonekane, ili ionekane kwamba tuko pamoja, na mimi madhabahu hii aje aongelee mambo hayo hayo, namuachia madhabahu. Ili hiyo madhabahu sasa aitumie. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na mwisho, huyu Boaz Danken ni miongoni mwa washirika wetu. Ni mtu ambaye kwa kweli amejaribu sana kuulinda ushuhuda. Ukiona watu wasikofu wanamwita, ana kibali na ana ushuhuda. Sawa jamani? Tuwe wa kweli. Tumesikia waimbaji wengi kaluka na njia. Jamani, Mungu akikupa kahuduma, tulia. Huyu yuko Mwanza pale. Walipomwalika hawa wakasema mchungaji wake atakupigia simu ili aone je anapokwenda yuko salama. Sasa mchungaji wake wamesoma na mama mchungaji chuo cha Biblia pale Dodoma. Wamesoma. Sasa kwa Siame, kwa Masiame, yani huko sina hata haja ya kuuliza. Unaona adabu katika utumishi huo. Sio ukianza tu leo kavoko kamoja ushaanza kukimbia. Kavoko kenyewe akajafika hata radio 1. Unaanza kutusumbua na kututesa. Nyimbo zenyewe unazimba hazina hata mabeti. Jamani, tulieni jamani. Aliyekuwa na huduma kuliko wote ni Yesu, lakini naye alitulia. Alitulia vizuri sana. Tulieni jamani, hamuna kitu kipya nyinyi. Tumekuwa wote tunakufundisha Sunday hapa, tunakuka haya imba kawimbo ka Jumapili mchungaji naaga, Jumatatu mchungaji naaga. Sasa ni aga aga na wewe aga. Jamani, tulieni jamani. Baada ya kusema maneno mazuri yenye busara, lakini kwa sababu ya ushuhuda wa mtu huyu wa Mungu ambaye kwa kweli ni kifaa tunapomtumia, na uimbaji ni vita, mpaka mtu ametulia hivyo, amevumilia mambo mengi. Boaz Danken, naomba tukukaribishe mtumishi wa Bwana katika madhabahu. Hapa ni nyumbani kwako, hapa ni kwenye ofisi ya mtumishi wa Mungu Siame, na watu hao wanakupenda, tunakukaribisha uwe huru. Karibu hapa, karibu kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, nawasalimia katika jina la Yesu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa wamshangilie tena Bwana Yesu. Amen. Huyu Mungu ni mzuri sana, ametuleta tena tukutane na baba yangu. Baba, asante. Najua walipokuja kwako ukaruhusu kwamba nije, ni neema hii kutoka kule kijijini kwetu Mwanza Nyegezi pale, ni neema kuja hapa. Nashukuru sana baba, asante wazee wa kanisa, asante mchungaji msaidizi kama wapo. Nashukuru sana What? Ignite Band and uongozi wote, asante sana. Asante mama mlezi, asante baba, asante dada Helen, tumekuwa tunawasiliana sana na mume wake meneja. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri. Nimefurahi. Watie moyo kwamba kazi yenu sio bure kwa Mungu. Mungu analipa sana. Mimi nimeona, nimeanza kufurahia matokeo yake ya kulipa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu analipa sana. Kanisa la Bwana, asanteni sana. Mliposikia kwamba mtoto wenu Boazi mdogo huyu anakuja, mkamuombea, hatimaye akafika. Nashukuruni sana. Wamenilaza, nimekula, nimeshiba. Baba asante, nimeshiba kwa kweli. Shukuriwe Bwana sana. Thank you very much. Mungu awabariki sana. Naitwa Boazi kama baba alivyosema. Babangu ni babangu kwa kweli. Ya, tangu tumekutana tumekuwa marafiki. Ni rafiki yangu. Rafiki, unajua baba ameongeza tena cheo cha urafiki kwangu. Amekuwa rafiki yangu na ninaamini na mama wananiombeaga sana. Wananiombea sana. Ya, nashukuru. Mimi ni Boaz Danken Mwaitalako, niko chini ya Pastor Mbuke. Kila ninapoondoka mimi huwa namuaga mchungaji wangu na ananiombeaga sana. Ananiombeaga mafanikio yote yote. Nimejifunza kutembea na madhabahu ya nyumbani kwetu kila sehemu nilipo, na hii imenisaidia sana. Ikitindikiwa nguvu madhabahu ya nyumbani nanitia nguvu sana. Kwa naamini na wewe utatiwa nguvu na madhabahu ya nyumbani. Hawa kina baba hawa ni wa muhimu sana. Siwaone hivyo walivyo. Yaani amenisaidia. Kuna maombi mengine najikuta nimefunga muda mrefu, lakini yeye anaomba tu dakika chache. Shajibiwa. Nikasema yaani mara nyingine mimi nafunga muda mrefu. Sasa nikasema nina shida gani sasa? Basi nikufunga tu, kama majibu yanakwenda tofauti tofauti kichwani, naenda tu Mungu mpe jibu baba, basi naenda kwa baba. Baba hivi na hivi na hivi. Baba ananipa jibu faster. Yaani kwa baba amekuwa baba mwema sana kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumieni sana baba. Huu mwamvuli utumie sana. Utafanikiwa sana. Na usiutumie tu kwenye vitu vya rohoni, hata vitu vya mwilini, hata biashara. Mimi nimemshirikisha baba yangu. Biblia inasema mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana kelele za shangwe pale ulipo, kanisa la Bwana. Haleluya. Amen. Yuko mmoja anapenda kelele, naye ni Yesu tu. Hata mzee Siame hapa hapendi kelele. Hata wazee wa kanisa hawapendi kelele. Lakini Daudi anasema mpigieni Bwana, anapenda. Ndio maana ya Kiebrania, ndio maana inaitwa Shabash. Shabak. Kiebrania Shabak. Piga kelele. Lakini zisiwe zenye lengo la kuinua sijui kitu kingine. Kelele ziwe kwa ajili ya Bwana. Na hizo kelele kuta za Yeriko huwa zinaanguka.
Zikipigwa vifungo vinafunguliwa. Kanisa la Bwana, mpigie Bwana Yesu kelele za shangwe. Haleluya, amen. Wastahili mwana kondoo, wastahili Yesu, Yesu, wastahili, oh, oh, mwana kondoo, wastahili Yesu, Yesu, ndio Bwana, wastahili we Yesu, we mwana kondoo, wastahili Yesu, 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 wewe Yesu ni wa ajabu, upendo wako wanishangaza, kila ninapoutafakari machozi yanitoka. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, uliyemwaga damu yako ukatangaza msamaha kwa watu wote. Ulituweka moyoni mwako, tulikufa pamoja nawe, ndio Bwana, tukafufuka pamoja nawe Yesu, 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 wastahili mwana kondoo, wastahili Yesu, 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 wewe tulizani umepigwa na Mungu, kumbe ulipigwa kwa sababu yetu, na kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Tena nuru ya ng'ara ulimwenguni, mauti na giza vimekimbia, kwa utukufu wa jina lako Yesu, Yesu. Mazingira yote hubadilika, Tutajapo jina lako, habari njema zinaenea, injili inahubiriwa kwa jina lako. Oh, Yesu wewe wastahili. Mwambie Bwana wastahili, mwana kondoo wastahili, wastahili Yesu, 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 Yesu. Mwambie tena Bwana wastahili wewe Mungu, wastahili, wastahili mwana kondoo. Mwambie Bwana mwana kondoo, mwambie tena wastahili Yesu, Yesu. Amen. Aliyesota kwa ajili yangu, tuliokuwa mbali vijijini tumekumbukwa, tukalishwe na wewe Yesu. Unastahili Mungu, ustahilifu wote duniani ni wako wewe. Vitu vyote vya thamani vinatoka kwako. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako. Peke yako uwe Mungu katikati yetu. Isitokee miungu yoyote katika mawazo yetu itakayochukua uthamani wako kwetu. Wewe chukua thamani Mungu. Maisha yetu ni ya kwako. Umetuokoa bure, tumepata neema hii bure, hatukulipia Mungu, ni bure kabisa. Kila kitu tunachofaa ni wewe, kama mtumishi wako anavyosema, kuishi ni Kristo. We are living you Lord. Kuishi ni wewe, maisha yote haya ni wewe. Tunalibariki jina lako, tunaliinua katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tukuze Bwana Yesu. Thank you. Hallelujah. Glory to Jesus. Jamani, Yesu ni mzuri sana, anastahili sana kuabudiwa. Nampenda sana Bwana Yesu. Mke wangu amewasalimia sana. Nimeoa mimi, mke wangu ni mchungaji, mimi ni baba mchungaji. Mimi mke wangu my wife is the pastor, so I am pastor's husband. So I like that to be called pastor's husband. Kabla mambo mengine hayajaja baadaye, lakini wacha niitwe baba mchungaji kwa neema ya Bwana. Nafurahia sana, ni neema sana kuitwa baba mchungaji. After, by the way, ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Basi leo tutaangalia tu kusifu na kuabudu, tutaangalia mambo machache tu kusifu na kuabudu. Natamani umwabudu Bwana Yesu jioni kwa muda mfupi sana Baba alionipa ya tutaangalia kusifu na kuabudu ili ujiandae vizuri kwa ajili ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Amen. Haya, kusifu na kuabudu kama silaha ya vita vya muamini. Naomba niangalie kusifu na kuabudu, kuna mambo mengi sana jamani. Kwa muda siku leo, hata siku ya leo tunaweza tukaelezea yasiishe siku nzima. Lakini kwa muda huu naomba tuangalie vitu hivi tu kwa muda mfupi. Kusifu na kuabudu kama silaha ya muamini, kama silaha mojawapo ya muamini. Nimalizie na kitu kimoja. Hebu tusome kitabu cha Luka sura ya 11. Sura ya 11, Luka sura ya 11. Maombi ya Yesu anawafundisha wanafunzi wake. Yesu anafundisha wanafunzi wake.
Somo refu, mengi itabidi niyaache leo, tutajifunza siku nyingine tutakapokuwa na siku mbili au tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Jamani, tunaelewana? Tunaelewana au nasema vibaya? Jamani, nisameheni, lakini ndio neno, tunafanyaje? Linakata kote kote. Linakata mimi, linanipiga na mimi hapa, linapiga na wewe, linapiga wengi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni upanga. Linafanyeje? Lenyewe halina shida. Linanyoka tu kocho. Ke, ke. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa sura ya 11 mstari wa kwanza. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akamwambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Sasa nataka nimalize sasa kwenye silaha. Sifa kama silaha. Tunasemaga kabisa maombi ni silaha ya vita nini, lakini Mungu anasemaje kwenye maombi? Nataka leo hiyo silaha yako iandae vizuri kumsifu Bwana. Iza Mungu anafanya vitu, vitu vinavyokabiliana na wewe mbele, Mungu anafanya sana. Sasa sikiliza, anasema Baba yetu uliye mbinguni. Kwanza Baba, kitu Baba ameweka mabano pale. Bwana Yesu asifiwe. Baba kaweka nini? Mabano. Umeona, sijui kama umesoma Biblia yako vizuri pale. Tumeona wote jamani? Kaweka mabano pale. Mtambue Mungu ni nani. Kusifu, unamtambua Mungu ni nani kwako. Ni Baba. Okay. Kwenye vita sasa. Baba mtoshelevu, cha kwanza. Provider. Baba. Baba, mtoto kwa baba hajuagi hivi. Hata kama wewe baba yangu mimi alikuwa hana hela sana, lakini mimi kwa baba yangu mimi sijaionaga baba yangu ni maskini. Kila kitu namsifia, baba yangu atanipa tu. By the way, baba yangu mimi, baba yangu alinifundisha kitu kimoja, hajai niambiaga sina hela. Sijui. Yaani baba nataka viatu kesho. Baba yangu mimi hajai niambia sina hela. Yaani hajawahi niambia sina hela. Sijui alifundishwa wapi yule mzee. Mzee ana hekima sana. Nataka nili kesho tu. Yaani unajua kabisa hana hela. Lakini kesho. Kesho hiyo nitakuletea jioni kesho. Alafu yuko serious amenuna. Yaani ashaniambia hapo. Na mimi najua baba alisema ataniletea, lazima ataniletea. Na mtoto ndivyo alivyo, mtoto mdogo. Kwa babake anamwamini babake hadi asilimia zote. Na sisi ndio kama watoto. Biblia inasema Bwana Yesu asifiwe. Tunamwamini baba. Baba mtoshelevu anatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba ananijengea, baba anatoa urithi. Kawaida ya baba, baba yetu. Ndio tafakari hicho neno baba tu. Anatoa urithi kwa watoto wake. Ninayomwendea kumbe before presenting my own needs, let me acknowledge him first. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimtambue kwanza, nimtambue. Unamtambua? Kuna mwingine anaenda kwenye maombi. Hapa najika. Mtoto wangu baba, mtoto wangu wewe. Baba hataki hayo kwanza. Acknowledge him kwanza. Mtambue ni nani kabla hujaanza kulilia baba yako. Hapana. Tambue kwanza. Praise the Lord. Praise the Lord, church. Praise the Lord, church. Hallelujah. Tambue. Anafurahi. Hata hapa baba tunavyomsema hapa anafurahi sana. Sema wanangu natakiwa nitambue. First of all, na kuna maombi yako mengi sana ujibiwi kwa sababu umtambuagi wewe jamaa. Wewe unaongea, yani uko vizuri kumention. Nataka gari baba.
Mwaka huu nataka gari. Mwaka huu nataka gari mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu yetu uliye mbinguni, kwanza mtambue kumbe anatokea mbinguni. Maana yake huyu baba huwa hashindwi, ndio muumba wa vyote. Yuko mbinguni kwenye mabano. Huyu baba huwa hashindwi, ndio muumba wa vyote. Yuko wapi jamani? Mbinguni. Hasa la pili nimeweka kwenye noti, kitu cha pili pale kwa hili neno, jina lako litukuzwe. Sikiliza nikwambie, kitu cha pili kabla ya mahitaji, unamsifuje? Yona silaha, unaiona silaha ya vita? Unaiona silaha? Unamsifuje? Jina lako litukuzwe. Jina lako unamtukuza. Maana yake mimi Bwana, haya ya kwangu hapana, yasitukuzwe. Mimi nisitukuzwe. E Bwana, Daudi anasema, e Bwana usinitukuze mimi. Jina lako Mungu litukuzwe. Unamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake wewe mamlaka yako itukuzwe, uinuliwe, mimi nipungue, najishushe. Maana yake hiyo ni hali ya kujishusha wewe. Alafu wewe uwe mbele yangu, usinitukuze mimi. Nimeandika hivyo vitu vichache kama vitu vinne. Uinuliwe sana, mimi nipungue. Wewe uwe mbele juu sana, mimi nishuke. Alafu kitu cha tatu hapo anasemaje? Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Sikiliza nikwambie, tutaumia sana tusipokuwa tunaenda na mapenzi ya Mungu. Yaani zote hizi bado ni sifa. Mpaka kitu cha tatu, zote ni sifa. Sifa nampelekea. Mapenzi yako yatimizwe humu duniani. Mapenzi yako yatimizwe. Maana yake vitu vya kwangu vyote Mungu ninavyovitamani, kama wewe uvitamani niwe navyo, na mimi ni shabiki wako, sivitaki. Bwana Yesu asifiwe. Ila ya kwako Mungu yatimizwe. Unajiua wewe. Aiangamizaye nafsi yake ataiponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya nani? Yes. Yaani unapokuwa unajitoa maisha yako, surrender. Hiyo ndio worship yenyewe. You surrender for Jesus. Mapenzi yako yatimizwe. Kweli duniani tunatamani vingi. Unamuona jirani yako amefanikiwa, unamuona huyu amefanikiwa, lakini wewe Mungu amesema subiri. Subiri mwanangu. Mimba ya tembo ni mikubwa. Yule ni mimba ya mbwa, mimba ya nini, mimba ya nini. Lakini mimba ya tembo ni miezi 10 na ngapi sijui. Miezi 16 sijui mimba ya tembo. Wewe una mimba ya tembo. Wanangu, ukizaa mtoto Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanali yako kanani ka huyu kanani kambwa kanajisifu. Kambwa kanajisifu, kamezaa mara ya kwanza vitoto 8. Kamezaa mara ya pili vitoto 8. Litembo lina mimba tu liko. Kanajinua, wewe una hata mtoto, limimba lako likubwa. Sikiliza, tembo akazaa anapewa mpaka jina. Taifa zima linamjua. Sikiliza, tembo akizaa mpaka taifa linamjua. Taifa zima linamjua, anapewa jina sijui. Sijui Faru nani, tembo nani sijui. Tembo Francis. Tembo Johni. Anapewa mpaka jina. Mbwa nani atampa jina taifa litamfahamu? Hata akiuawa mbwa barabarani, mnaona kila siku barabarani mbwa anauawa. Nani anamfahamu? Nani anatikisika? Mwanadamu siku hizi anauawa tofauti na nani anafahamu? Lakini akiuawa tembo, tutatangaziwa kwenye taarifa habari, jamani tembo ameuawa, kuna mtu alimzonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimba yako huwezi kujua, labda ni ya tembo. Bwana Yesu asifiwe sana. So subiri mapenzi ya Mungu, mapenzi yako yatimie. Let the worshiper, he must wait. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa unaona ka kitu ka mwisho kadogo kanakaribia mwishoni na utusamee. Yaani ka mwisho anasema utupe leo riziki yetu. Yaani Mungu anataka ajitukuze. Ajitukuze. Ndio anakuja utupe leo riziki. Na pale sasa hapana hata kwenye mabano yani sijaona maneno mengi. Utupe tu leo riziki yetu. Basi.
Yesu ndo aliwafundisha hivi kidogo sana, tupe leo riziki yetu. Alafu pale juu kwenye kitabu cha nani sura ya 6 ile nani anasema baba yenu kabla mnaposali anajua mahitaji yenu. Nyie mtambueni kwanza, mtukuze afurahi. Sasa nitoe mfano huu nimalizie wa mwisho kwamba kuna watu fulani Nigeria, mfano miwili tu. Nigeria. Walienda kumtukuza Bwana polini kuomba. Waenda polini kuomba, wale ndugu zetu ni waombaji sana Nigeria. Polini kuomba ndugu yangu, wanaomba. Siku amefika nao na sisi kutokuelewa. Wakaanza, Baba tumesema tunaliombea kanisa letu lijae. Lijae baba. Ah, sawa. Bila hata kumtukuza Mungu, kumrecognize God. Without recognizing him, wakaanza kupiga mambo yao. Akachukuliwa wa kwanza. Akapelekwa juu, akashushwa chini kwenye jiwe, kwa akafa hapo hapo. Apepo majini yakamaliza wachawi. Maliza pale pale. Wale ndugu akasema, da, sasa hivi ungekuwa wewe ungefanyaje? Tukuulize ndugu yangu. Wako watatu. Motoki nyumbani. Lakini wao jamaa wakakaa. Akasema tufanyeje? Mungu akawapa hekima, mtukuzeni Mungu. Wakaanza kumtukuza Mungu. Kumtukuza, kumtukuza Bwana, kumtukuza Bwana pale. Alipomtukuza Bwana, mazingira yale yakawa circulated na uwepo wa Mungu. Kumbe hakunaga, nimegundua duniani hakunaga wingu gumu duniani jamani. Kwanza ni kumshusha Mungu. Nyie mnaomtukuza Bwana, msije mkasema da, madhabahu ile ina wingu gumu. Labda tu kama madhabahu tofauti, lakini kama umeenda kwenye injili kuna wingu gumu. Yesu wetu ni mkuu kuliko mawingu yote yote. So akafika pale, kumbe ni sisi tu. Njia gani Yesu anatutuma tuanze nazo? Njia gani? Sasa walipofika walimtukuza Bwana, jamaa akafufuka. Ndugu yangu wakati wa nguvu, re mama mashe ketara mama, wakaanza kunena kunena, yani wakati wa nguvu, kwa baada ya kumsifu Bwana. Unapomsifu Bwana mazingira yote yanakusapoti. Yaani ninapomtukuza Bwana hapa, ninapomwabudu Bwana, hata hii carpet si imetokea nature ya Mungu? Hata hii hapo kiti kimetokea nature ya Mungu jamani. Hata nanili kila hata majani yananisapoti. Ndio maana ukiona mziki wa kiungu unakuta kuna mazingira fulani yanabadilika, kwa sababu yule mfalme wote wale wanakusapoti. Hata ule mti ambao uko kwenye utumwa wanauabudugi. Sikiliza, ule Biblia inasema viumbe vyote viko katika utumwa. Viko kwenye utumwa, mara nyingine tuko viko kwenye utumwa. Yaani havipendi kukaliwa na shetani. Sikiliza, viumbe vyote viko katika utumwa, havipendi kukaliwa na shetani. Kwa hiyo ukimwabudu Mungu vinamjua Bwana wa mabwana. Vinamjua aliyewaumba. Linasema, this is God who created us. Huyu ndio wa kuabudiwa. Kwa ukipita kwenye mazingira magumu, tukuze Bwana. La pili, mfano wa pili niliona kwa Nigeria huko huko. Nadhani hata nyie filamu zenu kwenye WhatsApp mlitumiwa. Nigeria huko huko kunaitwa Amplifier wale jamaa. Watoa mfano, alianza mtu mmoja kwenda kumuomba Mungu. Akasema, God, I have no child. Since when I had married up to now 7 years, please give me a child. Malaika akamwambia, Mungu akamtuma malaika, malaika. Ule ni mfano lakini ulitufundisha. Nenda akamwambia nitampa baada ya miaka 3. Akaondoka. Akaja wa pili. Father, nimepanga muda mrefu.
Wa kwanza yule aliomba mtoto.
Akaomba mtoto. Samahani. Jamani.
Kwa muda wa miaka kama 7 amekaa.
Aka
Akamwambia atampa baada ya miaka 15.
Miaka 3. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wa pili sasa akaenda, Baba, sina nyumba, nimepanga muda mrefu, maelezo mengi, nitampa nyumba baada ya miaka 5. Malaika anashuka baada ya miaka 5. Watatu si akatoa mahoja yake, akasema nitamfanyia baada ya miaka kadhaa. Na wengi sana tunatoaga hoja kwa Mungu. Likaja jamaa kipofu, likaanza kuimba sasa. Hey, oh kaka. God, akamwambia God, I know you know me.
Mungu unajua unanijua.
You know me well.
Unanijua mimi vizuri kuliko hata mimi ninavyojijua. Sijaja kuomba. Najua unanijua. Kila siku nakuomba, unanijua. Ila leo nimekuja kukusifu. Sina muda wa kuomba, nakuja kukusifu Mungu. Akaanza kumsifu. You are great. You are great. You are great. Oh Lord. You are great. Akamwambia you are great. Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, wewe ni Mungu akainuka kwenye kiti. Sasa ile ni movie, ile ni filamu. Mungu akainuka, akaanza kutikisa kichwa. Oh. Malaika anataka kwenda. Don't go. I said don't go. Malaika anataka kwenda, akamwambia usiende. We, usiende. Unaenda kufanya nini? Usiende, tulia kwanza. Ni relax. Mungu anainuka. Oh, anapokea sifa. Yaani anakula sifa za mtumishi. Mtumishi anakula. Akasema hapana, maeneo yale huwa situmagi mtu. Naendaga mwenyewe. Haleluya! Haleluya! Tukubadilishie mentality yako sasa. Je, unatakaga Mungu atume malaika au aje mwenyewe? Mungu akaanza kujitukuza. Baada ya dakika mbili jamaa macho akaona, macho yanaona. Yaani maana yake amekuja mwenyewe. Dakika chache. Kumbe kupigana vita vifupi. Ukitaka vita vyako viwe viishe haraka, tukuza Bwana. Tukuza Bwana. Ukinapomtukuza Bwana ana kubwa. Weka ukubwa. Maana yake kale kana, sio kwamba unapomtukuza Bwana unamshawishi yeye kuwa mkubwa, hapana. Yeye ni mkubwa milele. Ila anachotaka wewe umtambue. Na unapomtambua unayashusha yale majaribu, yanakuwa chini. Mungu anainuka. Baba, mimi nimeshamaliza. Tusimame mbele za Bwana. Haleluya. Asante sana. Asante, asante kanisa la Bwana. Tusimame mbele za Bwana. Mungu anachotaka asubuhi ya leo, urudi kwenye hali ya kumtukuza Bwana. Ujisahau wewe. Sahau nafsi yako. Mungu awe juu. Sahau nafsi yako. Mungu ana kiu. Ana kiu na kuabudiwa na wewe. Mara nyingi umetanguliza vitu vyangu vyako vingi. Anataka umtangulize wewe awe wa thamani. Yeye awe wa thamani. Awe wa thamani maishani mwako. Nimeeleza mengi kwako. Natamani umshukuru Bwana sasa. Mwambie Mungu nisaidie. Sometimes napitia vitu vigumu. Nadhani hivi ndio vinavyovisema. Kumbe wewe Mungu uko tofauti. Nataka wewe nikutambue. Naona Mungu kuna watu pia hapa Mungu anataka watengenezee nguvu ya kusubiri. Nguvu ya kusubiri. Msubiri Bwana. Kumsubiri Bwana ni moja kati ya ibada kwa Mungu. Ni moja kati ya upendo. Unayempenda lazima utamsubiria tu. Mungu anataka umsubiri Bwana. Subiri Bwana. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you. Thank you. Nataka sasa umtukuze Bwana kwa maneno yako. Na unapomtukuza Bwana, ninaona kuna vitu fulani Mungu anaenda kuponya kwenye maisha yako. Sasa hivi, sasa hivi. Sasa hivi, instantly. Instantly, kama kuna vidonda vya tumbo Mungu anaponya. Kama kuna kansa Mungu anaponya. Lakini anathibitisha, nataka nitukuzwe kwanza. Nataka mimi nisifiwe kwanza. Nitambuliwe kwamba mimi ni Mungu wao. Na badala yangu. Waisraeli walikuwa wanamsahau sana Mungu, analeta matatizo yao. Mungu anasema, Musa, mbona wananisahau kila siku? Mbona ni mkubwa sana mimi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtukuze Bwana pale ulipo, mtukuze Bwana kwa maneno yako. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Tukuze Bwana, usiseme neno lolote. Tukuze Bwana, mtukuze Bwana. Libarikiwe jina lako Mungu. Ongeza sauti kwa Bwana, ongeza sauti kwa Bwana ya kutukuza kwa Bwana. Ongeza sauti kwa Bwana, mtukuze Bwana. Asante Mungu wa sifa. Wewe umetukuka Mungu wetu.
Jina lako lihimidiwe Bwana. Tunakuabudu Mungu, tunakutukuza Mungu wetu. Wewe ni Mungu, uko peke yako, unastahili wewe Bwana wa majeshi, unastahili wewe kuliko maisha yangu, unastahili kuliko huduma yangu na cheo changu, unastahili kuliko vitu nilivyo navyo. Remo, nisamehe kama sikukusifu mwanzoni. Omba toba kama hukumsifu mwanzoni, omba toba kwa Bwana, mwambie nitaanza kukutukuza wewe kwa nguvu. Remakoshatara mama mama rekosakayana mama mama rekotira mama sekeyana mama rekotara mama masiko yekori masatore meka. We Yesu uinuliwe, we Mungu utukuzwe, mfalme, libarikiwe jina lako Bwana. We unaingilia kati kwenye sifa Bwana, wala umwachi mtu yoyote akikusifu Bwana. Utukuzwe kwa sababu wewe ni Mungu, libarikiwe jina lako. Hivyo Bwana, watu wako wamekutukuza kwa maneno. Natamka uponyaji kila eneo katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, upo mahali hapa, maana tumekusema wewe jinsi ulivyo mzuri Bwana. Hivyo unaingilia kati kwenye matumbo, unaingilia kati kwenye kila maeneo, kwenye matumbo ya uzazi unaingilia kati, maana mtu anayekusema wewe hutamwacha. Remosa, unaingilia kati. Kuna watu wanarudishiwa huduma zao, huduma waliziacha. Kuna watu Mungu anarudisha huduma zao, kuna watu Mungu anarudisha huduma zao. Mungu huduma waliziacha zamani, uamsho kwenye huduma, kwa sababu tu ya kukusifu wewe Bwana. Uinuliwe Yesu, uinuliwe Simba wa Yuda. Tunalibariki jina lako Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele, tukufu na heshima ni vyako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.